Uhali gani mtazamaji wa Bunge TV, karibu tena katika kipindi cha Jimbo Langu, kipindi kinachokukutanisha ewe mpiga kura wa jimbo husika na yule ambaye ulimpa ridhaa ya kukuwakilisha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mwakilishi wako, ayaseme yale ambayo unahisi yanapaswa yasemewe katika bunge hili, yapatiwe ufumbuzi na serikali. Na hii leo tupo katika mkoa wa Pwani, na mkoani Pwani ni katika jimbo la Kibiti. Tupo na mwakilishi wa wananchi wa jimbo hilo, ni Mheshimiwa Twaha Mpembenwe. Karibu sana Mheshimiwa.
Asante sana, nashukuru ndugu Bashiri.
Naam, kwa niaba ya wenzangu wote ambao ninashirikiana nao kukuletea kipindi hiki, mimi ni Asher Thomas. Uwe nasi hadi tamati kwenye mazungumzo haya na Mheshimiwa mbunge. Karibu sana, na pasi na shaka tutaanza moja kwa moja na mambo mtambuka ambayo huwa yanatokea, lakini Kibiti ikitajwa inakuja kumbukumbu za mwaka 2018 19 hivi lilipotokea sintofahamu ya hali ya kiusalama, mambo yakatengamaa. Ni kwa kiasi gani ile imekuwa ni doa, Mheshimiwa?
Nashukuru kwanza kwa kunipa nafasi kuja katika kipindi chetu hiki. Kabla sijaeleza hayo, naomba tu nikupitisha kidogo Kibiti jinsi ilivyo. Wilaya ya Kibiti ina jimbo moja la uchaguzi. Tuna tarafa tatu, tuna kata 16. Tuna vijiji takriban 58 na vitongoji 269. Kiujumla wilaya ya Kibiti imegawanyika sana katika maeneo makubwa mawili. Kuna eneo moja la Delta ambazo kuna kata karibia tano kule. Kuna kata ya Kiongoroni, kata ya Maparoni, kata ya Mbochi, kata ya Msala pamoja na kata ya Salale, na eneo la juu ndio kuna kata hizo nyingine zilizokuwa zimesalia. Katika swala zima za huduma za kijamii mathalan, Kibiti kwenye sekta ya afya tuna zahanati takriban 52.
Tutakuja kuligusa kwa mahususi wake kwenye haya mambo ya huduma za kijamii na miundombinu na mambo kama hayo wakati tunaendelea na mazungumzo yetu.
Tutakuja. Sawa. Asante. Sawa. Ndiyo. Sawa sawa.
Tunashukuru kwa utangulizi huo Mheshimiwa mbunge, lakini nikirudi pale nimeuliza mwanzoni kwa sababu ninafahamu kwamba ni lazima tungekuwa na huo utambulisho ama utangulizi wa jimbo, lakini kiu ya wengi wakisikia Kibiti ni hivyo.
Asante sana. Ndio. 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 Sawa. Ndio.
Kwa hivyo tuliweke sawa hilo alafu tuendelee na haya.
Ndio. Sawa. Wilaya ya Kibiti kweli tulikuwa tumeingiwa na doa. Lakini tunashukuru serikali ya awamu ya tano ya Chama cha Mapinduzi chini ya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli ilifanya kazi kubwa sana, na tunashukuru sasa hivi Kibiti iko shwari kabisa. Na kwa kuthibitisha hilo, tuna wakazi wengi ambao sasa hivi wanakuja katika wilaya ya Kibiti, wanatoka katika mikoa mbalimbali, na tunawapokea na tunaendelea na shughuli zetu bila shida namna yote. Kwa hiyo tunashukuru. Lakini niseme tu Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan akiwa kama ni amiri jeshi mkuu, naye ameweza kulisisitiza hilo kwa kiwango cha hali ya juu sana. Kwa hiyo hivi sasa katika wilaya yetu ya Kibiti tupo shwari, hakuna shida yoyote ile, na wananchi wanaendelea kufanya shughuli zao bila athari ya namna yoyote ile.
Naam, wanaendelea kufanya shughuli zao za kijamii na kiuchumi pasi na shaka yoyote ile.
Hakika.
Natambua Kibiti shughuli zipo aina kwa aina, ama ni shughuli mtambuka unaweza kusema, kwa maana ya kuna kilimo, lakini ufugaji, na kwa sababu mpo kwenye mwambao wa bahari ya Hindi, shughuli za uvuvi hazikosekani pale.
Ndio. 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 Hakika.
Ni kwa kiasi gani haya yote yamekuwa na tija kwa wanakibiti?
Kwa kweli tumekuwa na tija kubwa sana hasa katika masuala mfano ya kilimo. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alipokuwa ameingia madarakani, katika kitu kikubwa alichoweza kukifanya, aliweza kuhakikisha kwamba katika sekta ya kilimo bei za korosho na ufuta zilikuwa zimekwenda juu sana katika msimu uliopita, na tunategemea vile vile katika msimu ujao tutakwenda kufanya vizuri. Lakini si hilo tu, katika sekta nzima ya mambo ya uvunaji, tuna uvunaji wa mbao au wa miti kama vile wanaenda kuzitumia kwa ajili ya mbao wafanya biashara ambao wengi wao ni wakazi wa jimbo la Kibiti. Tunaendelea kufanya vizuri na watu wanafanya shughuli hizo bila athari yoyote. Kipindi cha nyuma swala hilo lilikuwa gumu kutokana na hali ya kiusalama, lakini katika swala zima la uvuvi bado tunaendelea, na mimi nikiwa kama mwakilishi wa wananchi najaribu sana kuweza kulizungumzia swala hili. Kuna mabadiliko kidogo yaliweza kupatikanika katika swala la uvuvi, na uvuvi wetu mkubwa tunaotegemea ni uvuvi wa kamba. Kwa hiyo kuna ratiba ambayo serikali walikuwa wameitoa, ratiba ile si rafiki sana kwa wananchi wa jimbo la Kibiti. Kwa hiyo kipindi cha ratiba hiyo maana yake ni kwamba wale kamba sasa wanatoka wanakwenda kwenye bahari kuu, na ukizingatia kwamba wananchi wetu wapo katika hali ya kawaida, hawana vifaa vya kwenda katika bahari kuu.
Kwa hiyo muda ambao serikali wameutoa katika uvuvi si rafiki sana kwetu, na swala hilo nikiwa kama mwakilishi wa wananchi tayari nimeshawakilisha hapa bungeni katika wizara husika na serikali wanalifanyia kazi. Lakini kiujumla wake niseme tu wananchi wana tija kubwa sana katika masuala mazima ya shughuli za kijamii na kiuchumi vile vile zinazoendelea katika wilaya ya Kibiti kwa hivi sasa.
Miongoni mwa mikwamo inayosababishwa kwenye sekta ya uvuvi kama ulivyosema, zana zinakuwa ni zile duni na mambo kama haya.
Ndio. Ndio.
Ninyi zaidi sasa nikisema wewe kama mbunge, lakini pengine halmashauri, kwa kiasi gani mnawajengea uwezo wananchi wenu kuhakikisha kwamba shughuli zao za uvuvi wanazoziendesha zinakuwa na tija, si kwao tu, lakini kwa wengine wanaoizunguka Kibiti na ikiwezekana Tanzania nzima?
Ndio. Ndio. Ni swali zuri, lakini niseme tu ndugu mtangazaji kwamba katika swala la kuwajengea uwezo, sisi katika halmashauri yetu tunaye mkuu wa idara ambaye yeye huwa anapita katika kata husika hizo na kuweza kujenga uwezo, kuambia wananchi wale ambao wanafanya hizo shughuli husika. Lakini si hivyo tu, mimi binafsi nikiwa kama mwakilishi wa wananchi wa jimbo najaribu vile vile kuzungumza katika wizara husika ili kuweza kupatiwa vifaa kwa wananchi wale, ili sasa viweze kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine waweze kufanya zile shughuli zao za uvuvi bila shida yoyote. Lakini sijaishia hapo tu, nimeweza vile vile kuwasiliana na wadau nje ya nchi kuweza kuona jinsi gani watakavyoweza kupata angalau basi boti ambazo zinaweza zikawasaidia waweze kufanya hizi shughuli za uvuvi. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali kwamba ratiba ya uvuvi ule si rafiki sana na kwamba kipindi ambako wanaruhusiwa kuvua wale kamba sasa wanakwenda bahari kuu na hawana zana za kwenda kule. Kwa hiyo najaribu kuhangaika na kujaribu kuwasiliana na wadau mbalimbali ili kuweza kuona kwamba hilo linaweza kwenda kukamilika kiuhalisia. Lakini kiujumla serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan inafanya kazi kubwa sana katika wizara hii ya uvuvi kuweza kuhakikisha kwamba watu wote Tanzania wanaozungukwa au wanaotegemea shughuli za uvuvi kama shughuli kuu za kiuchumi wanajengewa uwezo ili sasa kuweza kuona ni jinsi gani wanavyoweza kwenda kunufaika na rasilimali hiyo ambayo ipo nchini.
Sasa Mheshimiwa, mmewezaje ama mmefanikiwa kiasi gani kuipiga vita dhana ya kwamba wakazi wa pwani, Kibiti ikiwa ni mojawapo, kwamba ni watu ambao ni wavivu, kwa sababu watu wamezoea kuwaona mida ya jioni wakicheza bao, hata si jioni, manake mchana na nyakati kama hizo wako na bao na mambo kama hayo, jambo ambalo linaonekana si taswira chanya sana unapozungumza kwa wakazi wa mikoa ya pwani.
Ndio. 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 Kusema ukweli ni kitu ambacho kidogo kina mtazamo tofauti kwa baadhi ya watu wengine. Kila eneo huwa tunakuwa tuna tamaduni na kacha zetu.
Na utamaduni.
Hili ni swala la msingi sana. Na naomba tu niweke sawa hapa, wakazi wa pwani ni wachapa kazi kweli kweli. Na kwa kuthibitisha hilo, shughuli kubwa ambazo huwa tunakuwa tunazifanya, nimekuambia hapa katika maeneo makubwa hayo mawili, lakini hasa watu wamejikita kwenye kilimo, kilimo cha korosho pamoja na kilimo cha ufuta.
Uvuvi.
Na kwa kusema hivyo, huwa tunakuwa tunatumia mida ile ya jioni, watu wanakaa na kubadilishana mawazo. Kwa hiyo bahati mbaya sana kwa wale ambao hawajazoea maisha ya pwani, wanaweza wakadhani na kufikiria kwamba watu wa pwani wavivu, lakini hapana, ni sawa tu na katika maeneo mengine. Nitakupa mfano tu ndugu mtangazaji. Mimi nilipata bahati ya kwenda Musoma. Nilikaa Musoma pale mtaa wa Shabani, na nilikuwa nafanya shughuli za uchuuzi hizi wa mahindi wakati nasoma kwenye soko moja kubwa linaitwa Mgobero. Ukifika wakati wa jioni, mara nyingi sana huwa tunakusanyika na tunakunywa uji wa ulezi au uji wa mpunga ule wa mchele.
Mchele.
Pale mnakaa mnabadilishana mawazo katika mambo ya mpira, katika mambo ya vijiji vyetu au mitaa na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo na sisi watu wa pwani tuko hivyo. Mida ikifika basi huwa tunakaa tunacheza bao, tunazungumza mambo ya siasa, mambo ya kijamii, hali iko hivyo. Lakini kwa uvivu nataka nikutoe shaka, watu wa pwani wanachapa kazi sana.
Sasa na tukienda sasa kwenye eneo ambalo litaka tuligusie, kwenye eneo la huduma mbalimbali, huduma za kijamii muhimu sana kwenye eneo kama la afya, huduma za maji, lakini miundombinu na mambo kama hayo.
Ndio. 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 Ndio.
Tukianza na kwenye sekta ya afya mathalan, ni kwa kiasi gani mambo yamefanyika katika jimbo lako, ama kama kuna changamoto bado zipo katika jimbo la Kibiti, ni kwa kiasi gani?
Ndio. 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 Kwanza ni kushukuru kwa swali hili zuri. Mimi nianze kwanza na kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano na Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wameweza kuifanya ndani ya jimbo la Kibiti. Nilitangulia kusema awali kwamba sisi kama Kibiti Tuna vijiji takriban 58, na kutokana na utaratibu jinsi ulivyo wa sera hii ya mambo ya afya kwamba kila kijiji lazima tuweze kuwa na zahanati na kila kata tuwe na kituo cha afya. Sisi tuna zahanati 52 mpaka hivi sasa tunavyoongea. Mheshimiwa Rais juzi alitupa fedha, tumejenga zahanati takriban 5. Tumejenga zahanati katika kata ya, tunaenda kujenga zahanati katika kata ya Mjawa, tunaenda kujenga zahanati katika kata ya Mbwera, kata ya Mbuchi katika kijiji cha Mbwera, lakini vile vile zahanati nyingine katika kata ya Mtawanya pale Kibiti vile vile tumepewa fedha kujenga zahanati. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani Mheshimiwa Rais alivyoweza kuwekeza kwa kiasi kikubwa sana kwenye eneo hili. Lakini si hivyo tu, Mheshimiwa Rais ameenda mbali zaidi. Ameweza kutupa fedha katika kituo chetu cha afya kipya ambacho tunakijenga hivi sasa pale katika kata ya Mjawa. Awamu ya kwanza alitupa fedha shilingi milioni 250, lakini tayari ameshatuingizia fedha nyingine shilingi milioni 250 ili sasa kwenda kukamilisha kile kituo cha afya. Mheshimiwa Rais hakuishia hapo, ameenda mbali zaidi. Ametupa fedha takriban shilingi milioni 800 katika hospitali yetu ya wilaya. Tunajenga majengo husika ili kuweza kuhakikisha kwamba hospitali ile inakwenda kukamilika ipasavyo. Lakini kubwa kuliko lote, ameweza vile vile kutupatia x-ray ambazo ziko pale katika hospitali yetu na zinafanya kazi.
Na hapo lilikuwa linakuja swali kwamba miundombinu ndio, kwa maana majengo inaweza kaa yanakuwa yapo, lakini inawezekana vifaa ama vitendea kazi vikawa ni tabu kidogo.
Ndio. Ni kweli, ni kweli. Kusema ukweli, hili ni tatizo la kitaifa na niseme tu nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Bajeti ambayo tumepitisha hapa ya TAMISEMI imejikita kwa asilimia kubwa sana kuweza kuhakikisha inakwenda kutatua kero hizo za vitendea kazi. Na mimi niliweza kuzungumza hapa bungeni, lakini nilizungumza vile vile na Mheshimiwa Waziri kwenye eneo hilo, kwa sababu na vituo vya afya, kuna kituo cha afya cha Mwambao, kuna kituo cha afya cha Mbuchi. Hivi ni vituo vya afya ambavyo vimeisha na havina vile vitendea kazi. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ina changamoto si tu katika jimbo la Kibiti, lakini vile vile katika majimbo mengine.
Sasa tukienda kwenye sekta ya elimu, natambua yamefanyika mambo mengi, hasa kwa sekondari kama ilivyo kwenye majimbo mengi.
Ndio. Ndio.
Ikatajwa kwamba changamoto imekuwa moja hasa kwenye swala la uandikishaji.
Ndio.
Kibiti hali imekuwaje baada ya kupatiwa madarasa, vile vyumba vya madarasa, na sasa swala la uandikishaji?
Sawa. Nakushukuru. Kibiti kwenye sekta ya elimu tunafanya vizuri. Tunajitahidi, tunafanya vizuri. Kwanza kabisa katika miundo mbinu yenyewe tuna shule za msingi takriban 82 mpaka hivi sasa tunavyoongea, na sekondari zetu tunazo 13. Na moja ya sekondari ni hii ambayo Mheshimiwa Rais ametupatia fedha takriban shilingi milioni 470, tumekwenda kujenga shule nzuri ya sekondari ya kimkakati pale katika wilaya yetu ya Kibiti kwenye kata ya Mjawa. Lakini katika fedha ambazo Mheshimiwa Rais alizoweza kutupa, Mheshimiwa Rais alitupa fedha takriban shilingi bilioni 1 milioni 480 na tumekwenda kujenga vyumba vya madarasa takriban 74. Kwa kufanya hivyo ametusaidia sisi kutatua kero za wanafunzi takriban 2960 kwa uwiano wa wanafunzi 40 katika darasa moja. Sasa kiuhalisia uandikishaji umekuwa ni mzuri, watu wamepata mwamko wa hali ya juu sana hivi sasa. Na mimi nikiwa kama mbunge wa jimbo vile vile nimejitahidi katika maeneo yale ambayo hatukuwa na shule za sekondari. Tayari tumejenga shule ya sekondari kwa kushirikiana na Mheshimiwa Diwani wa kata ya Mwambao pamoja na wananchi, tumejenga shule nzuri pale ya sekondari kwa hiyo wanafunzi wakati wote itafunguliwa shule ile. Na hivi sasa niko mbioni kujenga shule ya sekondari katika kata ya Mbuchi eneo la Delta na kata ya Msala. Huko kote ni kwamba tunajaribu kuboresha mazingira hayo, na uandikishaji wa watoto ni mzuri na watoto wanapenda kusoma na wanakwenda shuleni. Hili ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine lilikuwa lipo katika siku za nyuma, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa miundombinu hiyo aliyokuwa ameweza kututengenezea. Basi vijana wanakwenda kujiandikisha na wazazi wamekuwa na mwamko wa hali ya juu katika swala la elimu.
Miaka ya karibuni, pamoja na jitihada hizi ambazo umezieleza Mheshimiwa, doa limekuwepo kwenye baadhi ya maeneo kwamba uandikishaji ni mzuri, lakini idadi ya wanafunzi wanaoanza na wanaomaliza hasa watoto wa kike imekuwa uwiano umekuwa haupo.
Ni kweli.
Wengi wanaishia njiani.
Ni kweli.
Hili kwa upande wenu limekuwaje, na kama mmekuwa mkiathirika pia na hili, mikakati iko vipi kuhakikisha mnalitokomeza?
Nakushukuru. Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa mkuu wangu wa wilaya Kanali Ahmed Abbas, anafanya kazi nzuri sana. Alipokuja alipata takwimu hizo na aliona kwamba kulikuwa na tatizo hasa kwa watoto wa kike walikuwa wanashindwa kwenda kumaliza shule kutokana na sababu mbalimbali, mojawapo ikiwa ni sababu za kuweza kupata ujauzito kabla hawajamaliza masomo.
Lakini mkurugenzi wangu mtendaji naye amekuwa mstari wa mbele kwa kupitia DO sekondari. Wameweza kuwa wanapita katika maeneo haya ya kata kutoa hamasa kwa wazazi, kuzungumza na wazazi na hata kuweza kufanya counseling kwa watoto wale ambao kwa namna moja ama nyingine bado hawajatulia tulia. Kwa hiyo hii ni mikakati ambayo tumeweza kuwa tunaifanya kama wilaya, lakini kamati ya ulinzi na usalama imekuwa ikifanya operation kuweza kuhakikisha kwamba pale ambapo wanafunzi wamekuwa wamesajiliwa katika shule ya sekondari kwenda, wamekuwa wakifuatilia muda hadi muda na kuweza kupokea ripoti kutoka kwa mkurugenzi mtendaji on a monthly basis katika vile vikao vya kamati ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo huu ni mkakati mzuri ambao namshukuru sana Mheshimiwa mkuu wangu wa wilaya ambao ameweza kuubuni. Lakini mimi nikiwa kama mwakilishi wa wananchi, hili nimeliona, na katika mikutano yangu yote ambayo nilikuwa nikiifanya ya kushukuru, nayo vile vile nimejitahidi kwa namna moja ama nyingine kuweza kuwaelezea wananchi kwamba umuhimu wa shule ni kitu gani, tuwapeleke watoto wetu shuleni na tuweze kuambia watoto wetu kwamba wajiepushe na kuanza maisha mapema, kwanza waanze kushughulikia na swala la elimu. Haya ni mambo ya msingi ambayo nimekuwa nikiweza kuyafanya kipindi chote hiko.
Sawa sawa. Mtazamaji, ni Mheshimiwa Twaha Mpembenwe, mbunge wa jimbo la Kibiti pale mkoani Pwani, tukiadadavua yale ambayo yamefanyika katika jimbo lake. Pengine wamesikia mafanikio mengi, ni zipi changamoto ambazo wao sasa wananchi sasa hivi wanasema, mheshimiwa, hapa tunaomba lifanyiwe kazi hili, hili na lile, na wewe umekuwa ukizibeba hizo ajenda umezileta bungeni?
Ndugu mtangazaji, changamoto moja kubwa sana ambayo hii si kwa Kibiti tu, sasa imekuwa ya kitaifa. Kuna tatizo kubwa sana kati ya wafugaji pamoja na wakulima. Sisi watu wa Kibiti, watu wa mkoa wa Pwani ni wakarimu sana. Tunapenda kuwakaribisha watu wanapokuja, tunawapa maeneo na tunapenda kushirikiana nao kwa sababu tunajua Tanzania ni moja. Lakini kwa bahati mbaya sana, maendeleo siku zote yanapokuwa yanapatikana yanakuwa na changamoto. Na sisi tuna maendeleo makubwa sana kama taifa ya kidemokrasia kwamba mdengereko leo anaweza akaenda kuishi kokote, anaweza akaenda Butiama, anaweza akaenda kuishi kokote na haulizwi kitu chochote. Sasa hayo ni maendeleo ya hali ya juu sana ya kisiasa katika swala la demokrasia. Lakini kwa namna moja ama nyingine kwetu sisi watu wa mkoa wa Pwani, hasa pale kwenye jimbo la Kibiti, maendeleo haya yamekuwa yanatugharimu kwa kiasi kikubwa. Mapigano yamekuwa makubwa sana, watu wanapoteza maisha, watu wanakuwa vilema. Kwa hiyo hii ni moja ya changamoto kubwa ambayo tayari wilaya wameweza kushughulika pamoja na mkoa, na nafikiri ngazi ya taifa wanakuja na mkakati sasa wa kuweza kuhakikisha changamoto hiyo inakwenda kuisha moja kwa moja.
Kila la heri katika kulitatua hilo. Tunatambua sasa hivi ni bunge la bajeti na vikao ndio vinapamba moto. Wizara mbalimbali zimewasilisha hotuba zake ama makadirio yale ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2022 2023. Ni zipi ajenda ambazo binafsi kama mbunge umezibeba kwenye baadhi ya wizara ambazo zimeshawasilisha hotuba zake na iwe kwa manufaa ya wanakibiti na manufaa ya taifa kwa ujumla?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Moja ya wizara ambayo mimi binafsi niliweza kuichangia kwa maslahi mapana ya taifa vile vile na watu wa jimbo langu la Kibiti ni wizara ya TAMISEMI. Kwenye wizara ya TAMISEMI kuna maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza ni katika swala zima la kuweza kudhibiti mapato na ukusanyaji wa mapato kwa kupitia mfumo wetu ule wa POS. Hapa mapato mengi sana yanapotea. Na ndugu mtangazaji, niseme tu mimi mwenyewe ni mjumbe wa kamati ya laki, na kazi yetu kubwa ni kuweza kwenda kukagua value for money ya serikali kule katika halmashauri mbalimbali ndani ya Tanzania. Kwa hiyo eneo hili nimeweza kulitolea ushauri serikalini kwamba waweze kuangalia macho ya karibu zaidi, kwa sababu kuna mfumo ambao unakuwa unatumika wa kufanya adjustment. Mwaka jana CAG katika ripoti yake, fedha ambazo zimefanywa adjustment peke yake katika makusanyo ya POS takriban shilingi bilioni 4.5. Hii kidogo inaleta taswira sio rafiki sana. Na ukizingatia kwamba halmashauri hizi ziko nyingi hapa nchini, kama ni bilioni 4.5 ni adjustment peke yake, sasa imagine kiasi gani serikali inapoteza katika makusanyo mengine ya kawaida. Lakini eneo lingine ambayo imekuwa ni changamoto kubwa sana ni eneo katika sekta nzima ya afya, haswa swala zima la vifaa tiba pamoja na watumishi. Hili tumeweza kulitolea maelekezo na serikali imejipanga vizuri katika kuweza kulitatua. Ukiangalia kwamba bajeti iliyokuwa imeletwa TAMISEMI ni bajeti ambayo imekuwa na matumaini ya hali ya juu sana. Na kwa eneo lingine vile vile ni hapo hapo katika swala la watumishi, ni katika sekta nzima ya mambo ya elimu. Tuna shida kidogo, na ukizingatia kwamba Walimu wengi sana waliopo hawatoshi na idadi ya wanafunzi imekuwa ni wengi sana. Kwa hiyo tunajitahidi au tumejitahidi kulichangia hili, na mimi nikiwa kama mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nimejaribu kutoa ushauri serikalini waweze kuliangalia kwa karibu, ajira sasa zitolewe, na tumeona tayari vibali vimeshatoka na ajira hizi sasa zinaendelea kidogo kidogo. Lakini katika Wizara ya Mambo ya Ndani, hii ni wizara ambayo jana tu nilikuwa nimetoka kuichangia, tunafanya vizuri, lakini tumeishauri serikali waweze kuboresha mazingira au miundombinu kwenye jeshi la polisi, hasa katika vile vituo vya polisi ambavyo vipo katika wilaya tofauti. Vituo vya polisi havipo katika hali nzuri, pamoja na jitihada ambazo Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan anaendelea kuzifanya, lakini bado inabidi tuendelee kukimbizana ili kuweza kuhakikisha tunaboresha maisha ya askari wetu, hasa katika makazi yao, kwa sababu askari wengi sana wanaishi na raia na inakuwa haipendezi. Askari ni lazima wawe pamoja, waishi katika eneo lao la pamoja. Lakini si hivyo tu, vile vile vitendea kazi vyao viko duni, hasa hasa katika swala zima la magari katika vituo vya polisi vya wilaya, lakini vile vile katika swala zima la magari ya zimamoto. Hii ni eneo ambalo tumeweza kulichangia. Lakini kubwa kuliko lote ni maeneo ya ujenzi na ahadi za serikali walizokuwa wameweza kuzitoa kuweza kutengeneza vile mikoa ya kipolisi, vituo vya kanda maalumu. Serikali inaendelea kufanya kazi hizo, inajenga katika maeneo mbalimbali, na mimi vile vile niseme tu katika wilaya yangu ya Kibiti ni moja ya eneo ambalo vile vile serikali waliweza kutoa ahadi kujenga eneo hilo. Kwa hiyo bado tunaendelea kufuatilia na kuweza kuwakumbusha waweze kulifanya hilo ili sasa tuweze kuwa na usalama wa kutosha zaidi katika wilaya ya Kibiti na mkoa wa Pwani kwa ujumla wake.
Umegusia kwenye suala la zimamoto hapa mheshimiwa, kuna mtazamo tofauti tofauti. Kuna ambao wanaamini mathalan wanaamini kwamba zimamoto ipelekwe TAMISEMI ili angalau liweze kujitosheleza, liwe na mabavu ya kujisimamia. Wewe mtazamo wako kwenye hili ili kuhakikisha kwamba zimamoto inakuwa na uwezo wa kukabiliana na majanga pale ambapo yanajitokeza hasa ya moto ambao tumeshuhudia kwenye miezi ya karibuni hapa majanga haya yakijirudia rudia hasa kwenye masoko.
Mtazamo wangu mimi kidogo uko tofauti. Zimamoto ilipo iendelee kuwepo kwa sababu zimamoto ni jeshi lenye kujitegemea. TAMISEMI ni eneo la kiserikali zaidi la kiutendaji. Huku tunapokuwa jeshini tunakwenda kutokana na amri za kijeshi na kuna taratibu za kijeshi. Kwa hiyo tunapokwenda kumchukua askari ukaenda ukampeleka kwa raia wa kawaida aweze kummonita askari, kidogo tunaweza tukaleta shida katika utendaji. Lakini kubwa zaidi ni kuweza kuboresha tu miundombinu na vifaa kwa zimamoto na waendelee kuwa katika eneo lao kama walivyo, na nataka nikuhakikishie tu kwa kufanya hivyo tutakwenda kufanya vizuri zaidi katika hilo eneo.
Sasa ni Mheshimiwa Twaha Mpembenwe ambaye alikuwa anazigusia wizara zenye unyeti wake kwa sababu takriban karibia trilioni 10 za bajeti ambazo zimeombwa na wizara hizi mbili, TAMISEMI wakiomba takriban trilioni 8.1, lakini wizara ya mambo ya ndani ya nchi wao wakiomba takriban trilioni 1.2. Unaweza kuona ni kwa kiasi gani zina mambo mengi na muhimu kwa Watanzania. Tukimalizia mazungumzo yetu Mheshimiwa, tumezungumza hapa zaidi tukieleza matarajio ya wananchi kwako kama mwakilishi wao, namna ambavyo unawapigania kwa kuleta matatizo yao hapa. Lakini binafsi wewe ni kipi unakitarajia kwa wanakibiti katika kuhakikisha kwamba sasa wakati unayabeba ama unazibeba hoja zao kuzileta huku, na wewe binafsi unatarajia vipi kutoka kwao ili mambo yaende sawa sawa?
Nakushukuru. Vizuri zaidi tu ni kwamba jukumu la mbunge ni kuweza kubeba kero zile, kuzileta bungeni, kuja kuzizungumza, lakini pamoja na hilo kuishauri serikali vile vile na kuisimamia. Na kubwa zaidi tu ni kwamba wananchi wa jimbo la Kibiti wamepata bahati sana kuona mbunge kama Mpembenwe, kwa sababu kwangu mimi silali, nahakikisha kwamba nakaa vikao mbalimbali wakati nikiwa niko jimboni, iwe cha watu wachache au group maalum, kuweza kubeba zile kero na kuweza kuzileta bungeni katika sehemu husika ili serikali waweze kuzifanyia kazi. Kubwa zaidi nalo litarajia sana kutoka kwa wananchi wa jimbo la Kibiti ni ushirikiano kutoka kwao. Pale ambapo tunaweza kusema kwamba tunaleta maendeleo, na sisi watu wa Kibiti tuna kauli yetu mbiu inasema Kibiti kwa maendeleo inawezekana, lakini kuwezekana kwake inategemea sana ushirikiano ambao tunaupata kutoka katika sekta mbalimbali na grupu mbalimbali za wananchi, ikiwemo vijana wetu wa bodaboda, mama nitilie, Wakulima waliopo pale, lakini vile vile na watendaji ambao tunao ndani ya halmashauri yetu.
Mheshimiwa Mpembenwe, nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, ni Mheshimiwa Twaha Mpembenwe, mbunge wa jimbo la Kibiti pale mkoani Pwani, tukiyatathmini mambo yalivyo katika jimbo lake la Kibiti. Kwa faida yako tu wewe ulimpa ridhaa ya yeye kuja kukuwakilisha katika bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hili ni Jimbo Langu, kipindi mahususi cha kukukutanisha wewe na mbunge wako ili muyajue yale ambayo mnayalilia kwa pamoja na yanayaleta hapa. Mimi ni Asher Thomas kwa niaba ya wenzangu wote ambao nimeshirikiana nao kukuletea kipindi hiki kwa siku ya leo. Nasema asante, endelea kutazama vipindi vingine hapa hapa katika Bunge TV. Hadi wakati mwingine, amani iendelee kuwa nawe.